New Mukuru hoye! New Mukuru hoye! New Mukuru Estate hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Wapi nduru ya New Mukuru Estate? Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi, ati hayawi hayawi. Leo imekuwa haijakuwa jameni? Leo imewezekana haijawezekana? Mimi namshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu kwamba siku hii imefika. Hii ni siku kati ya siku zingine nyingi. Hii ni siku ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Tumefika hapa kutimiza azma ya Wakenya ya karibu miaka 30 40 tuliosema ya kwamba Wakenya wapate makao ya heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, mahali kuna dignity. Ni kweli si kweli jameni? Leo hii nilikuja pale kuanzisha huu mradi. Wengi hawakuamini, waliniambia haiwezekani, waliniambia mimi ni mrongo. Leo niko hapa, imewezekana haijawezekana? Imetimia haijatimia? Ni ukweli si ukweli? Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli jameni? Leo familia 1,080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, mahali hakuna choo, hakuna maji, nyumba inavuja mvua, hakuna mahali pa kujisafisha, hakuna amani, hakuna barabara. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu jameni. Wale wanasema tumshukuru Mungu, nione kwa mkono. Amenitendea, amenitendea, Emanueli amenitendea, ametufikisha, ametufikisha. Kweli Emanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha. Emanueli ametuwezesha. Ni kweli si kweli jameni? Leo katika hapa Mukuru, New Mukuru Estate tunawapatia funguo, tunawapatia funguo, sio ya kufungua mlango, sio ya kufungua nyumba, ya kufungua kwenu, ya kufungua kwako. Today we are giving you keys, not just to open a door, not just to open a house, but to open a home, to welcoming you into dignity, into a different life. And that is the commitment I made to the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie, tukisonga mbele, sio nyumba peke yake imepatikana hapa. Hapa tumepatikana ajira, hapa kumefanyika biashara, hapa kumefanyika mambo ya viwanda, Viwanda wengi, vijana wamepata nafasi ya kupata pesa. Ni kweli ama si kweli? And today we are opening homes, and it is my utmost pleasure, and as I have said, this is one of the most consequential days in my political career, that today I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have never had a chance at life, that today they have keys not just to open doors, not just to open a house, but to open a home into dignity, into livelihoods that are different, and we are making a difference in the lives of the people of Kenya. Na mimi nataka niwaeleze ndugu zangu, hapa ni nyumba 1,000 za kwanza. Mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuja kupatiana nyumba zingine 5,000, mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000. Tuende hivyo mpaka tujaze watu hapa 13,000 manyumba ya wananchi tuwapatie. Mbali na manyumba mlio nazo hapa, mko na soko, mko na mall hapa, mko na street mnaweza kufanya shopping hapa. Tuko na hospitali. Tutajenga level 4 hospitali hapa ya kuwasaidia nyinyi watu wa hapa. Hapa tutakuwa na shule ya chekechea, hapa tutakuwa na shule ya primary school, hapa tutakuwa na shule ya JSS, hapa tutakuwa na shule ya sekondari. Watoto wenu hawataenda kusoma mahali kuna matope tena, mahali hakuna usafi tena, mahali hakuna usalama tena. You will be dignified as the people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie watu wa kutoka Mukuru, ndugu zangu, sawa, niwaambie hivi, nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu kwa sababu ndoto yangu leo imetimia ya kwamba inawezekana kumuinua mnyonge kutoka pale mavumbini na kumpandisha hapa kwenye ghorofa aishi kama Wakenya wengine, ili neno la Mungu la Biblia litimie vile nilivyosema katika uchaguzi ya kwamba Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linasema Mungu humuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha pamoja na wafalme. Leo kwa mapenzi ya Mungu, leo watu wa Mukuru, watu wa slamu ya Mukuru wametoka mavumbini, wametoka kwenye matope, wametoka kwenye slum, leo wamepandishwa. Ndio hawa wako hapa estate, hapa ground floor, hapo second floor, pale third floor, pale fourth floor, pale fifth floor, pale sixth floor, pale seventh floor, pale eighth floor, pale ninth floor, pale 10th floor, pale 11th floor. Ni mambo ni bottom, ni bottom, ni bottom. Ni kweli si kweli? Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ni kweli si kweli? Tulisema ukweli, hatukusema jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono jameni. Asalala. Si Mungu ni mwema jameni? Nyinyi mko na furaha, lakini mimi niko na furaha kuzidi nyinyi, kwa sababu leo kwa mapenzi ya Mungu, mwananchi wa kawaida ambaye hakuwa na tumaini ya kwamba siku moja atatoka kwenye matope na mafumbi aishi katika estate namna hii, mahali ambapo sio mahali amepangiwa, ni mahali nyumba itakuwa yake ya kuishi na familia yake tukisonga mbele. New Mukuru Estate hoye! Katika hii safari sio wote walio na imani.
Wachache wako na imani, wengine wako na dukuduku, wengine hawana imani. Lakini mimi nashukuru Mungu kwamba leo tuko na uongozi ambao uko na imani ya kwamba inawezekana. Inawezekana jameni, sio? Inawezekana, haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Watu wametoka kwa slum wameingia estate, hawajaingia? Si inawezekana? Munasema tusonge mbele. Nasikizeni, sio kazi inaendelea hapa Mukuru peke yake. Tuko na mahali 200 different sites in Kenya kama hii inaendelea hapa, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka Kisumu. Kuna project kama hizi zinaendelea ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata makao. Mimi nawaulizeni Wakenya, ndugu.